Drying tears.
Neno la Mungu linasema hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Na ndio maana tunakuita Jumapili hii kwa sababu furaha yako Mungu anataka iwe ya milele. Jumapili hii kwenye makanisa yetu yote kuna ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4. Na tunapofika saa 5 na dakika 55 tutaenda kufanya maombi. Kwa hiyo jiandae, kuwa tayari kwa ajili ya haya maombi, na hivi punde tutaenda kufungua laini zetu, upige simu, utume ujumbe. Lakini kabla ya kwenda kwenye haya mapumziko mafupi na kurejea, mchungaji, tukiongelea kuhusu hii Jumapili na hili neno tuliosoma hapa, kipi tunawaambia watu?
Yeah, we have people who are sad.
Kuna watu ambao wana huzuni.
Yeah, mchungaji, it's hard for them to have a smile on their face.
Kwamba mtu ni ngumu yeye kuwa na tabasamu kwenye uso wake.
Because their problems are just too much.
Kwa sababu matatizo yao ni mengi mno.
But we see with this word here that God is promising joy.
Kwa hawa tunaona Mungu akiahidi furaha.
God wants to make them to smile again.
Mungu anataka utabasamu tena.
To have peace again. That's what we are calling them for Sunday.
Uweze kuwa na amani tena, ndio maana tunakuita Jumapili.
And if you come this Sunday,
na kama ukija Jumapili hii,
you are not going to regret.
Hakika hautohuzunika wala hautojutia.
Kweli kabisa mchungaji. Basi kuwa tayari kwa sababu hivi punde tutaenda kufungua laini zetu hapa.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na chuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91.
Haya, kwa hiyo popote ulipo, wakati una nafasi ya kupiga simu, ya kutuma ujumbe, na Mungu atabariki. Haya, karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Esther kutoka Gongo la Mboto.
Esther kutoka Gongo la Mboto, karibu, tunakusikiliza hapa.
Mimi nilikuwa na
Halo?
Beba.
Ndio, tunakusikiliza.
Nilikuwa naomba Mungu
Kama unaweza ukaongeza sauti kidogo, maana hatukusikii vizuri hapa.
Nilikuwa nasema nilikuwa naomba Mungu anisaidie, maana nimeolewa kwenye ndoa yangu nikawa sijabahatika kupata mtoto.
Okay, ni sawa. Tutaenda kufanya maombi pamoja nawe na Mungu ataenda kukubariki. Tayari tumeandika jina lako kwenye kitabu cha maombi. Umesema unaishi Gongo la Mboto?
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukafika kanisani hapo karibu. Tuko tu hapo Mzambarauni hapo Gongo la Mboto, tuseme ni vituo viwili tu kufika hapo kanisani.
Amen.
Kwa hiyo karibu sana na Mungu atakubariki.
Amen.
Amina. Haya, kwa hiyo jiandae pia, tunapofika na dakika 55 weka maji, tutaenda kuomba pamoja nawe.
Hiyo endelea kupiga simu, kutuma ujumbe. Ngoja tusome hapa baadhi ya zile jumbe ambazo tayari watu wamekwisha kutuma hapa. Huyu anasema kwa imani kwa jina la Yesu Mungu atagusa macho yangu na kufungua maisha yangu. Naitwa Joseph kutoka Dar es Salaam. Amina. Hakika kwa imani kama ambavyo umesema Mungu ataenda kutenda. Kwa hiyo endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe. Tayari tumefungua laini yetu hapa ni 0675 35 22 91. Piga simu, tuma ujumbe, tutakupokea hapa. 0675 35 22 91. Karibu sana, tutaenda kupokea hapa. Wakati ambapo watu wanaendelea kupiga simu hapa na kutuma jumbe zao, tulikuwa tunaongea kuhusu Jumapili hapa mchungaji.
Ndiyo, Jumapili hii kwenye matawi yetu.
Ngoja tumpokee huyu.
Ngoja tupokelee kwanza mchungaji.
Haya. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Mtandao hapo unasumbua kidogo. Ndio, karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Zawadi
Unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Tanga Korogwe.
Kutoka Tanga Korogwe. Karibu sana.
Sasa mimi na tatizo,
Ndio.
ninapoingia kwenye zile tarehe zangu za hatari,
Ndio.
tumbo linaniuma vibaya sana mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Na hiyo hali imekuwa inakutokea kwa muda gani sasa hivi?
Yaani kuanzia nikiwa binti nimezaa watoto wawili na mpaka sasa ni wakubwa, lakini naumwa sana.
Ni sawa. Tutaenda kufanya maombi pamoja nawe. Ni kama ambao umesema, kwa sababu ndio kuna watu wako wanapitia maumivu, lakini kama inapitiliza kiwango, maana yake tena ni tatizo. Kwa tutaenda kuomba kwa imani pamoja nawe na Mungu atabariki. Cha kufanya wakati, andaa maji yako tayari, kwa sababu inapofika na dakika 55 hapa tutaenda kufanya maombi na Mungu ataenda kukubariki hakika, na utaendelea kutujulisha unaendeleaje.
Sawa.
Haya, Mungu akubariki.
Amina.
Unaweza ukakata simu ili tuendelee kuwapokea wengine hapa. Kwa hiyo endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe, tutaenda kupokea hapa simu yako, tutaenda kusoma hapa ujumbe wako ambao unatutumia. Ngoja tumpokee huu mwingine kabla tujaendelea na jumbe. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bernarda Samuel, napiga simu kutoka Mbagala.
Jina lako tena tafadhali.
Bernarda Mbaga.
Kutoka wapi?
Mbagala.
Karibu na kusikiliza.
Yaani mimi kuna tatizo ambayo imenisumbua kwa muda mrefu sana.
Ongeza sauti yako kidogo tafadhali.
Kuna tatizo limenisumbua kwa muda mrefu.
Ndio.
Kama kuna kitu, yaani kuna kitu nimetarajia kukifanya alafu baadaye nasahau. Kuna kipindi nikitaka nifanye mazingira fulani hapa nyumbani, kwa hiyo nikasahau kabisa. Hata sasa hivi sikumbuki nikitaka nifanye. Alafu cha pili, yaani mimi natafuna mkaa, natafuna, unajua natafuna mkaa mtumishi, yaani ndio kama chakula changu, natafuna sana, alafu usiku naota ndoto za ajabu ajabu.
Sawa, basi kwa kile ambacho umezungumza tayari inaonyesha ni kwamba nguvu za giza zinafanya kazi. Na jambo zuri ni kwamba tutaenda kufanya maombi pamoja nawe hii leo. Unaweza ukaandaa maji yako, tutabariki. Unaweza ukatumia kunywa, hiyo sehemu unaolala unaweza ukanyunyizia kwenye hicho chumba. Kesho unaweza ukapiga simu tena utujulishe umelaleje leo, unaendeleaje na hali yako. Na kutoka hapo Mbagala unaweza ukafika hapo, kuna kanisa letu liko Mtongani hapo karibu kabisa hapo.
Tatizo lake inabidi afike hata kesho.
Ya, na kwa sababu kesho Jumanne pia ni ibada ya maombi ya uponyaji, kwa hiyo unaweza ukafika hapo. Kanisa liko wazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Fika hapo muda wote.
Haya, sawa.
Haya, Mungu akubariki.
Amina.
Haya, kwa hiyo endelea kutupigia simu, ngoja tupunguze hapa baadhi ya jumbe. Anasema namuomba Mungu anivushe na ujana, maana maji ya moto. Elia Kamongo. Haya, kama umetambua hilo, na ni vema ukija kanisani, Mungu azidi kukutunza. Huyu anasema kwa majina naitwa Neema kutoka Gongo la Mboto. Baba, naomba uniombee familia yangu imeshuka kiuchumi, pia mimi huwa naota ndoto mbaya. Baba, msaada wako, maana kuna muda nakuwa na mawazo sana. Ni vema pia ukifika kanisani. Huyu anasema naitwa Musa Saidi, natokea Gongo la Mboto, uniombee sisikii vizuri. Haya, nawe utafika kanisani, Mungu atazidi kukubariki. Huyu anasema mimi naitwa Magori toka Mbagala, na changamoto sipati choo na mapafu yamebana, nahitaji maombi nifunguliwe. Haya, utaenda kuombewa na Mungu atakufungua hakika. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa Vicenti Fredi, nipo Kinyerezi Mbuyuni. Mchungaji, mimi naomba uniombee nipate kazi na nifanikiwe na niwasaidie wazazi wangu. Haya, tutaenda kukuombea. Huyu anasema kwa imani naomba kufunguliwa maisha yangu, Sikudhani Salumu ndilo jina lake. Haya, ngoja tusome hapa. Huyu mwingine anasema baba, naomba niombee niolewe, nimekaa na mume wangu miaka 6 sijabahatika kupata naye mtoto, ameniacha na yupo na mwanamke mwingine. Naomba maombi yenu anipe mume na pia Mungu afungue tumbo langu nipate mapacha wa kiume na wa kike. Mungu atakufungua hakika kwa imani katika jina la Yesu. Huyu anasema naomba Mungu aniondolee pepo la uzinzi, maana huwa nina tamaa za wanawake. Elia Kamongo alituma tayari ujumbe. Huyu anasema naitwa Blandina Ismaili, mchungaji, naomba unisaidie, nipo kwenye mahusiano wala sifurahii mtu wangu, ukimwambia kitu atimizi, anaitikia tu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba uniombee nifunguliwe kiuchumi. Haya, huyu anasema naitwa Aljen Kitime, nimenyang'anywa mtoto kwa sababu mi maskini, naomba Mungu kama mwanangu kweli arejee kwangu. Haya, utabarikiwa hakika. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, kwa majina anaitwa Angelina Jackson kutoka Kimara. Shida yangu miezi 2 siingii kwenye siku zangu, naomba muniombee, na miguu inawaka moto kila wakati. Tutakuombea na Mungu atakubariki. Haya, huyu anasema baba, samahani, mimi nafanya kazi za ndani, kuja kanisani bosi wangu ananikataza. Endelea kushiriki maombi pamoja nasi na Mungu ataenda kumgusa bosi wako kwa imani. Huyu anasema naitwa Shed, natokea Dodoma. Mchungaji, naomba uniombee, nimetengana na familia yangu akiwemo mwanangu. Haya, tutaenda kukuombea. Basi ngoja tuweke anwani pale tunapopatikana. Endelea kutupigia simu, endelea kutuma ujumbe hapa, tutaenda kukupokea na Mungu atabariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na chuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91. Kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi, tupigie 0675 35 22 91.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo tumerejea tena, endelea kutupigia simu, endelea kutuma ujumbe wako hapa na Mungu ataenda kubariki. Wachungaji, hivi punde nafikiri tutaenda kufanya maombi kwa sababu tayari imefika na dakika 55 hapa ambapo tutaenda kuomba kwa pamoja kwa imani na Mungu atabariki. Kabla tujaenda kuomba hapa, wachungaji, kipi ambacho cha kuwasisitizia hapa wasikilizaji wetu?
Kitu cha muhimu ambacho tunaweza kusisitizia, kama ambavyo tulishasikia maeneo ya makanisa Universal yanapatikana, kuhakikisha Jumapili hii, hakikisha Jumapili ya ukosi kwenye moja ibada zetu. Ibada ya kwanza ni saa 1 asubuhi, ibada ya pili ni saa 4, ibada zetu ni saa 1:30. Ibada ya saa 1 inaisha saa 2:30 na ibada ya saa 4 inaisha saa 5:30. Kwa wewe mwenye matatizo, wewe mwenye shida, wewe mwenye taabu, fika, kwa sababu kama neno la Mungu lilivyosema, badala ya aibu yako Mungu atakupa maradufu.
Hakika Mungu atakupa maradufu. Kwa hiyo hapa tutamkaribisha mchungaji hapa, ataenda kufanya maombi kwa ajili yetu. Kwa hiyo kaa tayari hapo, kwa sababu tunaporejea huu wakati ni moja kwa moja tutaenda katika maombi.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
My God, in the name of Jesus, at this moment, we call upon your name, the name that is more powerful than in the name of any kind of problem. Listening to us are people who have family problems. There is always fights and argument in the house. Listening to us are people who are sick, people who have no food in the house, people who have no basic things, no water, no electricity, no food, my God. We have with us listening people who have been through many and many promises, promised a job, promised a promotion, but all those things did not take place. And the tendency is to lose hope, is to lose faith. But we are here to show to them through the testimony they have listened to, through the word they have received, that indeed you want to change their situation. You want to make them to be happy. Those who have been having depression, those who have been having oppression in their life, manifest your power right now, Holy Spirit, and change their situation. We pray for all those who have sent their names, each one of them, may you visit them. May you visit them wherever they are, my God. We ask you that you may bless. If there is anyone holding a glass or a bottle of water, bless it so that when they drink from it, your power can come upon them to arise them, my Lord, so that Sunday they join us in this faith in the church for the transformation of their life. In Jesus' name, amen. Now you can drink your water and be blessed and receive the strength of God.
Sasa unaweza kanywa maji yako na pokea nguvu, barikiwa katika jina la Yesu.
Amina. Kwa hiyo kwa imani.
Hapo ulipo kupitia maombi ambayo umeyapokea, hakika nguvu ya Mungu imekufikia hapo ulipo. Kwa hiyo utaendelea kutuma ujumbe, utaendelea kupiga simu na tutaendelea kupokea hata tunapotoka hapa studioni. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana nawe na Mungu atazidi kuyabariki maisha yako. Tunakusisitiza tu fika kanisani pale ambapo ni karibu nawe na Mungu ataendelea kukubariki. Na pia tunaweza kukukaribisha wewe ambao unaweza kusema Jumapili ni mbali, kesho pia mchungaji, kuna ibada hii ya maombi ya uponyaji kanisani. Kwa hiyo wanaweza wakafika hata kesho mchungaji.
Kwa hiyo kesho pia tutakuwa na ibada ya uponyaji. Tuna ibada ya asubuhi saa 12 kabisa, kuna ibada ya saa 4, kuna ibada ya saa 6:30, kuna ibada ya saa 9, ibada kuu inakuwa saa 11:30 jioni. Na tumeweka ibada tofauti tofauti ili uone shindo kuja mchana utakuja asubuhi, hauwezi kuja asubuhi utakuja jioni. Kwa kesho kwenye moja matawi yetu watakuwepo watumishi pale ili kukupa msaada wa kimungu katika maisha yako. Karibu na Mungu akubariki.
Kwa hiyo karibu hiyo siku ya kesho, na Mungu hakika atazidi kukubariki na kukuweka huru. Kwa hiyo utaendelea kupiga simu, utaendelea kutuma ujumbe. Wewe ambao unataka kufika Ukonga kule utafika Ukonga. Wewe ambao unataka kuja Chang'ombe utakuja Chang'ombe. Yombo kule unaweza ukafika kule Yombo, kule Chanika, kule Mtoni, utakutana na watumishi wa Mungu pale, na Mungu hakika atazidi kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usikubali kuendelea kuteseka, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Umesikia hapa ushuhuda, lakini wakati utakuja itakuwa ni zamu ya kwako, ushuhuda wako usikike pia hapa.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Unaweza ungana nasi katika ibada zetu kila siku kwa ajili ya maombi na maombezi, kusifu na kuabudu. Jumatatu, mkutano wa mafanikio, kuombea wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wanafunzi, mapolisi, manesi, madaktari, madereva, mama ntilie, baba ntilie, wakala wa mashamba, viwanja, maduka, masomo. Ungana nasi kwenye ibada ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Jumatatu mkutano wa mafanikio, na Jumanne ibada ya uponyaji, muujiza na ishara, kuombea uponyaji, afya njema kwa watu wote, na wale wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji, na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu Na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Ijumaa, maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Jumamosi, mkutano wa yasiyowezekana, ibada ni saa 1 kamili asubuhi. Na Jumapili, katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.